Hello guys, karibuni sana kwa my YouTube channel. Guys, baridi yenye iko huku, my friend, yani kuna baridi. Kuna baridi ingine noma. Yani this year naona baridi imezidi, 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 na nimekuja tena kuiota hiyo baridi. Hey guys, wacha nitoke nje. Unajua wakati kuna jua, wakati wa joto huwezi ukakaa mahali kama hapa. So at least sahii watu wanaweza toka nje, watu wanaweza enjoy, but lazima uvae sweater. Guys, leo mimi nataka tuongelee kitu. Sijui kama wewe kitu unaonanga ama unafanyanga ama unaipenda. 'Cause I think sisi wote, binadamu wote tunapendanga hii kitu, but kuna wenye wafanyangi, kuna wenye wapendi. 'Cause kama mimi siku hizi nimelearn vitu. Unajua the more una grow, the more una learn vitu na unaanza kuelewa vitu. Unaona? Na ukielewa kitu, kama unaona haikufaidishi, hautakaa hapo hivyo kudanganywa. So guys, kuna hii story ya ni kwa nini si binadamu tunapenda uongo. Mbona tunapendanga vitu drama, yani hatupendi reality, hatupendi ukweli, hatupendi kusema ukweli. Kwa nini? Eh? 'Cause wanga tuna hapa hivi tunajikava na uongo. Kwa nini guys? Ni kwa nini tunajikavanga na uongo? Karibuni. Mnakumbuka ile juice yangu ya jana? Guys. Bismillah. Kwa nini tunapenda? Kwa nini hata hatupendi vitu natural? Tunapendanga tu vitu za uongo. Unaweza ambiwa hii juice imetengenezwa sijui na nini na nini na nini, na wewe unaona hata si haijatengenezwa na hizo vitu, lakini unaweka hapa kwa ubongo. Si ukunywe ukijua hii si fruit za hizi, hii si fresh. Unaona, ukunywe ile kitu unajua hiyo ni nzuri, itakusaidia sana kuliko kugroisha akili yako na vitu za kudanganywa. Guys, ni nzuri. Nimesahau kusema bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Unajua sio Waislamu lazima tuseme bismillah. Venye tu nyi Wakristo mnaombanga, si mnaombanga before mkule. So sisi waga tunasema bismillah. So guys, ni kwa nini waga tunapendanga kujikava na uongo? Unavaa cover ya uongo. Juu mimi kama kuna kitu nachukia kwa dunia, na kuna kitu mi usihi watu ama mtu ukitaka kuwa karibu na mimi, usinifanyie. Ni heri unitandike, ni heri sijui unitukane, ni heri unifanyie kitu yote, lakini usinidanganye. Yaani mi uongo, mi na uongo sijui tunakuanga hivi hivi hivi, yani sipendangi uongo. Na sipendi vitu fake. Napendanga kitu real. Niambie hii ni fake, hii ni real. Nichukue hii fake nikijua. Na ndio maana mimi ukiniuzia kitu mi napendanga ile iko na pesa nyingi, kwa sababu naamini hiyo ndio ile quality nzuri, si ndio? Alafu niende nipate ni uongo, yaani kitu inaniumanga, inaniumanga. Na ndio maana mimi kitu ya kwanza guys, ukikuwa mkweli ni ngumu sana kupata marafiki. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukikuwa mtu wa ukweli hakuna mtu anakukaribianga. Lakini ukikuwa mtu wa ukweli, siku moja Mungu huwaga anakubariki na watu wa kweli. Hata kama utakuwa na marafiki watano ama wawili ama mmoja, but atakuwa ni true friend, atakuwa mtu mkweli kabisa. So guys, mi nimekuwa nikishangaa na sisi binadamu tunapenda vitu za uongo. Utapata dem umekuja maybe umechumbiwa na mwanaume, maybe anataka kuoa ama maybe amekupenda, lakini unapata ile umevaa cover. Hiyo cover ndio huyo mwanaume amependa, lakini hajui ndani ni umbwa mwitu, anaona tu ngozi ya kondoo nje. Unaona? Na kuna chali mwingine hapa anaitwa, anawaka beshte yangu sana, anaitwa Ekesa TV. Sijui nani anamjua. Hii kitu aliongelea.
Anaitwanga Ekesa TV. By the way, chali mpoa sana. Wanga anani supportingi kabisa. So kama unaweza kuangalia, hata ukiangalia tu kwa comment zangu hautakosa Ekesa juu ye lazima a comment kitu. So ukipata msee anaitwa Ekesa TV, anaitangwa Ekesa. Sometimes mimi namuitanga hata Ekesa. Ukipata tu chali kuna venye nini yake iko na yellowish, follow chali, enda usubscribe kwa YouTube channel yake. Ni chali mwingine mtrue kabisa. By the way, I think ndio chali mwenye ananifuatilia ngapa sana hapa YouTube na madawa zangu. Aliniuliza by the way, aliniuliza natwanga madawa wapi. Ekesa TV, juu najua tu utaona hii video, lazima lazima tu utaiona. Madawa zimejaa kila mahali, madawa ziko kila mahali, na kuna dawa nilikujanga nayo inaitwa Momba Ume kutoka Kenya. Sasa hii inaenda kumaliza mwaka, iko tu hapo, nataka kuiangalia hivi tu, nikiangalia napona kuzio dawa ilinisaidia sana, na nimejaribu kuambia wase watafute hii dawa, na niliuziwa kwa gari na Masai, kwa hizi magari za masafa marefu, ukienda Kisumu, ukienda Mombasa, Kibwezi, nilinunua nikienda huko Muhahe Kibwezi. Juu kwetu sio Kibwezi, but mimi nilikuwa tu nimeenda mzururo huko Kibwezi. Hii dawa, my friend, he, uwe unaumwa na meno, uwe uko na ugonjwa gani, hapo hapo, haigojangi kesho, hapo hapo. So Ekesa TV, madawa zimejaa huku, na zile vitu mi utibia watu nazo ni zile viungo zile tunaekanga kwa mchele, tunaeka hapa, tunaeka hapa, hizo ndio zinakuanga dawa, na dawa ni chakula. So guys, endeni msubscribe kwa Ekesa TV by the way, na kama we ni YouTuber, huyo ni chali mpoa sana waku endo subscribe YouTube channel yake, kwa sababu kwa supporting yeye anakuanga poa. Na by then nilikuwa na mademu ma YouTuber, mliendanga ama mimi ndio nilipotea? Aki kuna Lucy Official, uliendanga? Kuna Page TV, mia mademu sijui aliendanga wapi, ama mimi ndio nitaenda kuwatafuta. Juu sometimes unaweza sema msee amepotea, kumbe ndio umepotea. Aki Lucy. Wewe hata siko sure kama hii video utaona, juu siku hizi hata sijui uliendanga wapi. So guys, tuendelee sasa na story yetu. So huyu chali nimewambia anaitwa Ekesa. Kuna time alikuwa ameleta story kama hiyo, akina nikasema kai, mnaona yani wanaume kumbe wanajuanga venye si ufake mademu. Yani kumbe wanaume unotice, but si wanaume wote I think yani sijui, but mi yani nilistuka, kumbe wanaume washatusomanga hivyo venye si ufake, eh? Juu unapata demu hata ukimpeleka out, anakula zile za oh. Anajifanya hata anakula na huma, hata akulangi sana. My friend, si uonyeshe huyu msee we ni kula kula, akikuoa ajuange pale kwake ile kitu anahitaji sana ni unga. Mi kaa mimi venye napenda ugali na mi ukula hii mwili, yani si ati imetoka from nowhere. Sijarithi mwili kwa mamangu ama babangu, by the way ni wadogo kabisa. Hii mwili yangu ni ya kukula, nikiacha kukula inaisha. So ati sasa niende nijifanye hapo ati venye sikulangi, my friend, mi siwezi. Madem, tuache kufake. Kama chali amekupenda, maybe umepata chali ako na mtoi, alikuwa na mtoi na dem na ex wake, vitu kama hizo, na maybe yani umekubali kwenda kukua mama kambo, si uende tu, yani hiyo hivyo venye ulikubalingi, eh? Si hata ukifika kwa nyumba, ukifika kwa marriage, endelea tu hivyo, zile vitu ulisema utaweza, endelea hivyo. Juu si ufikanga pale tunageuka, eh? Ulikuwa unajua pale kuna watoto ama kuna mtoi, ulikuwa unajua huyu msee ako hivi na hivi, maybe we ni second wife, unajua pale kuna wife mwingine, unaona? So unajua ile kitu unafaa pale kufanya ni respect, kurespect ule mke wa kwanza tena vibaya sana, yani ule unamrespect juu huyo ndio amefanya mpaka huyu mwanaume amemung'arisha mpaka ukamwona ukampenda. Amejikaza mpaka huyo mwanaume amekuwa na hiyo pesa yenye wewe umeona ukampenda, kwa sababu kama hangekuwa venye yako haungempenda. Wanawake tuachange kujifanya, Tukue wa real.
Juu si ndio tuko wengi kwa dunia, tukikuwa watu wazuri na watu wazuri, yani wa real, wa faithful, hii dunia hata itabadilika. Kwa siku moja dunia inabadilika. Eh? Lakini tukiendelea kufeki vitu, eh? Tunavaa hapa hivi cover, eh? Tunavaa ngozi ya kondoo ndani. Laiti unge hiyo kitu iko ndani, huyo mwanaume angeona before akuoe, angekuoa. Lakini umejikava vizuri, eh? Si venye tu tunakuanga tukiolewa na hawa wasee, si tukuange hivyo hata kwa marriage, eh? Madem, mi imagine, mi story za kufake life mi siezi. Mi ukikuja nipende venye niko. Kama naka, nipende venye niko. Hmm? Na hii ndio unaona siku hizi unakaviwa kitu vizuri hapa juu. Eh? Utakaviwa kitu vizuri hapa juu ndio ikuvutie ufungue. Ukishafungua unapata hakuna. Eh? Utapata mpaka siku hizi kwa social media utapata ka kitu, eh? Utapata kitu ni nzuri hapa juu, video imepambwa hapa juu, lakini zile vitu ile kitu imeandikwa hapa juu hapa kwa cover si kitu yenye ukifungua hiyo video utapata. Unapata vitu zingine tofauti, kwa sababu tushajua binadamu lazima adanganywe aingie box. Eh? Lazima udanganywe ndio uingie box. Hauwezi ingia box kama hujadanganywa. Hmm? Na hivyo unapata tuna yani una waste. Eh? Ni watu wangapi wana waste vitu zao kwa vitu za uongo tu? Kitu ni ya uongo, haiwezi kukusaidia. Ukiangalia na macho yako unaona hii kitu si real. Unaharibu time yako hapo. Eh? Na maybe kuna kitu ingine nzuri ya maana unaweza enda ukalearn, unaweza ukasikiza Quran, unaweza ukasikiza pale pastor akihubiri, eh? Unaweza ukasikiza vitu kama hizi, mimi video zangu za Dr. Kalungulungu, upate hiyo knowledge, ujuange nikigonjeka nifanye hivi na hivi, nikunywe nipone. Mtoto akigonjeka pale nitafanya hii na hii na hii nipone hivyo. Hmm? Lakini vitu kama hizi hampendangi. Hampendangi kabisa. Utaenda kwa zile vitu unaona ni uongo, ni vitu zenye zimepamba pambwa. Eh? Hii ndio inarudisha watu nyuma. Guys, madam, hebu tukue wa real. Hmm? Ambia mtu miaka yako. Kama uko 50 years, sema uko 50. Kuna wanaume wanapenda hata wanawake wako 50. Kuna wanaume wapendi wa mademu wadogo. Yeye anapenda mtu machua, mtu ako na akili. But sasa ubaya, siku hizi tunazeeka, lakini ndio tunakuwa na utoto kuliko watoto. Nilikuja kunotice kukuwa mtu mzee imaanishi uko na akili. Mimi, yani kuna mtu mzee mahali. Vituko zenye anafanyanga, mumama, mzee. Eh? Yani kwa mfano unaweza pata unafanya job na mtu na ni mzee kukushinda, but zile vitu anafanya inabaki mpaka wewe ndio unamshauri, unamwambia mtu ufanye hivi, yani badala ya kushauri sasa inabaki wewe ndio mshauri wake. Hmm? So unashindwa hii kugrow ni ya. So sometimes kuna wanaume wanapenda wanawake wamegrow mature, lakini wakuwe na akili. Hmm? Akuwe amemachua, ni mtu anajielewa. Na kuna wanaume wanapenda watoto wadogo, mwenye utaanza kumfunza mame mi momu. Eh? Uanze tu kumfunza, umlee. Eh? Juu tunaenda tuki, yani kuna mtu mwenye utapata hata ni mtoto mdogo na ako na akili kuliko mzee, na kuna mtu mzee utapata hana akili, amezidiwa na mtoto mdogo. So inakuanga vitu inakuanga mbili. But kuna mtu yeye hapendi mtu mzee, kuna mtu mwenye anapenda mzee. So unaweza danganya mtu we ni mdogo, lakini hana shida na mtu mzee. So hata kama ni miaka yako, ambia mtu miaka yako. Na madem, msiambiange mtu miaka ya ID. Miaka ya ID nilikuja kunotice ni ya uongo. Either iko chini ama iko juu. Vitu ni mbili. Miaka ID sana itegemeangu. So hizi vitu ndio zinarudisha watu nyuma. Hmm? Kukosa kusema ukweli, Na kukosa kupenda ukweli. Yaani either udanganywe ama udanganye. Vitu ni mbili tu. Ukubali kudanganywa, unaona hii kitu ni uongo, lakini unaifata ya nini? Inakuwastia time, eh? Na kuna hapa vitu zenye zinaweza zikakusaidia. Kuna vitu real inaweza ikakusaidia, ikasaidia mpaka kizazi chako, eh? Kuna vitu unaweza ukasikiza ikakupatia knowledge mpaka ukaenda ukaambia mtu mwingine hivyo hivyo hivyo. Ni kama venye unasikianga ukifunza mwanamke mmoja, ni kufunza ama ni inaitangwaje? Ukielimisha mwanamke mmoja, umeelimisha ulimwengu mzima. Guys, mwanamke sio kama mwanaume. Mwanaume unaweza ukamuelimisha, lakini my friend, kabla ile kitu ulimwambia apate mwanaume mwingine amwambie, atakuwa na 50 years. Sasa atakuwa anaambia wajukuu wake. Lakini mwanamke ana learn leo. Ni unaona mimi nikijuanga ka kitu, oh, na kuanga nimekimbia mbio nikuje ni learn na nyinyi hapa YouTube, nikuje niwaambie tuongee, eh? Kama we ni mdemu umelearn, enda hivyo hivyo hivyo, si mademu kuanga hivyo. Ndio unaonanga ukielimisha mwanamke mmoja umeelimisha ulimwengu mzima. So ebu enda opposite ya hiyo. Mwanamke mmoja akiharibika anaweza karibu ulimwengu mzima. So hii inamaanisha sisi wanawake tukikubali kwenda ile njia nzuri, yani, tuache ku fake vitu, tukue wa real, tukue wa kweli, tupendane, eh? Kama ni mwanaume amekuja kutongoza, mwambie ukweli, mwambie mimi sipendi, siwezi nikakaa nyumba ya room moja, niende nianze kubisha napo na panya na mende. Mwambie siwezi. Mwanaume ajipange, akishindwa aache. Si ujifanye wewe unaweza survive, unaweza ishi hata kanyumba ka bedi sita. Ukienda pale ukishaolewa ndio unaanza vituko, unaanza vituko, unaanza vituko, unampatia mtu mwanaume pressure. Na ana uwezo wa kuchukua 2 bedroom, ana uwezo wa kuchukua room mbili. So unapata pale mmevurugana. Mwambie ukweli. Mi yenyewe siwezi nikafukuzana na mapanya na mende pale kwa nyumba tukibishana. Siwezi nikakaa nyumba ya room moja. Unaona? So unapata pia marriage nyingi zinaharibikanga kwa ile misingi tunaekanga ya kwanza pale. Yes, hakuna ndoa inakuanga smooth, but ile kitu ulitumia pale mkitongozana, pale mlianza kuchumbiana pale, hapo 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 shida inakuanga hapo. Ni nini mlifanya? Mlibuild ile relationship yenyu aje? Mulieka nini? Eh? Mulieka nini? Koko, inaitangwa msingi. Kuna nyumba zingine inachimbwa, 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 inachimbwa. Mi kwa mfano kama kuna nyumba ilikuwa inachimbwa, eh? Kuna nyumba moja nilikuwa nimesimamia mahali, ikachimbwa, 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 ikiwekwa mamawe, ikagongwa, ikafanywa sijui nini, ikafanywa nini. Haya, niko na ingine tena imejengwa place ingine. Niko na hiyo nyumba haikuchimbwa na haikupigiliwa zima mawe. So hata mi nianze kuleta shida hapa, ndio unajuanga wamama hawajuangi stori za mijengo. Nikauliza, sasa kwa nini nyumba fulani haikufanyiwa hivi vitu zote? Kwa nini mnafanyia juu saa hizo the more hiyo nyumba inafanyiwa, inachimbwa, inawekwa kokoto, inawekwa nini, ndio pesa inajihesabu. Yaani ile pesa ilijikula pale. Niliteta nikamwambia hakuna, hakuna, siwezi na siwezi na sita na unaona. Lakini wale mafundi waliniambia ardhi hazifanani. Hapa tunataka kuweka msingi strong kwa sababu hii nyumba ni nzito, ni kubwa, ni heavy. Lakini ile ingine kanyumba ni kadogo. Place yenye umejenga ni tofauti, place yenye imejengwa ni tofauti. So hivi ndio nikajua kumbe, ukitaka marriage yako iende, ikue Hata sijui nitasema long relationship, hapa nitasema long sijui nini. Ikuwe nzuri yani mpaka siku ya kufa, yani muzeeke pamoja, my friend. Eh? Eka msingi nzuri mara ya kwanza pale mnachumbiana. Eka msingi strong. Chimba kokoto. Chimba kabisa, upigilie na sururu na nyundo sijui na nini, naonaga ikifanywa hivi, ikifanywa hivi, ikifanywa hivi. Eh? Hata wewe mwenyewe ukipanda kwa ile nyumba kwa floor unasikia ni kama imekuinua juu. So hiyo ndio msingi unafaa kuweka mara ya kwanza pale kwa uchumba. Eka msingi strong. Sema ukweli wako. Ambia mwanaume kila kitu ya ukweli. Unajua ukweli huuma, na kama hii ukweli itamuuma na ikubali, hiyo ndo marriage itadumu. Lakini ukimdanganya, baadaye hizi vitu zianze kujitoa zenyewe. Eh? Umejipaka makeup vizuri kabisa. Umeenda date umejipaka makeup. Mi kama naambianga watu, mi ukitaka kunijua vizuri, kuja YouTube, utanijua. Hivi vinye niko ndio niko. Hii unaona hii ni dhundo hii. Hivi venye niko ndio niko hivyo. Juu mi hii kamera hapa TikTok, YouTube hainanga filter. Na ingekuwa na filter mi ningeweka. But haina. Lakini kule kwa TikTok, mi kule kwa TikTok hata siekangi filter, filter inajiletanga yenyewe. So wacha mtu akujue venye uko, akupende venye uko. Alafu wewe ule mtu akikwambia venye yako, mkubali venye yako. Si tukifika kwa nyumba unaenda kugeuka, unaenda kuchange. Eh? Hii kitu ndio inafanya marriages haziwork, my friend. Hii story ya kufake, kupenda vitu za uongo, kuweka cover nzuri hapa. Eh? Umeenda kumeet na msee, umefanya makeup vizuri, umeweka zile vitu Ekesa alikuwa anasema, sijui yake alikuwa anasema nini, huku huku umechora kila kitu. Yenyewe mwanaume anakuona anasema, huyu demu ameiva. My friend, amka asubuhi, osha uso. Osha uso. Eh? Na unajua uzuri wa wanaume wajipakangi makeup. Mwanaume venye umemuona hivyo ndio atakuwa. Eh? Hivyo ndio ako. Eh? Na ndio maana mimi bedhe mi sipendi makeup. Si ati sipendi, but najipaka nikienda. Mi napendanga real, napendanga kuwa mreal. Na mi hupendanga ikiwezekana, kama una date mtu, hebu jaribu, hata kama mnadatiana kwa simu, jaribu tu siku moja. Yaani umake sure huyu mwanaume amekuona venye uko. Hata kama wakati unachukua unapiga simu, labda kama nimesema ni long relationship, yaani hamjaiona na msee, maybe mko kwa hiyo story za simu. Eh? Usiekange filter. Make sure hata akipiga simu enda place unajua, hata fanya hivi, fanya hivi, hivi. Mtu akuone, aone venye unakaa. Unajua zile hizi filter za huku TikTok, mi venye zinanitoanga mapua yangu ikuangi hivyo. Naonanga mapua yangu ikiwa refu, sijui ikiwaje. Eh? Sijui inafanyanga mapua ya mtu aje. Mapua tu ndio naonanga ikuangi real. Sijui naonanga kama mapua kamerefuka na kamekonda. Eh, na kauso sijui kamekuwaje. Unaona? So, hebu tukue wa real madem. Eh? Tukue wa real. Mkunywe vitu natural pia. Juu once umeanza kutumia hizi vitu sio real. Siku yenye utaacha kutumia, utabaki the way ulikuwa. Zoea kutumia vitu real, vitu natural. Vitu natural, imagine zitakuacha ukiwa vizuri kuliko vitu zenye si natural, zitakuharibu. Juu lazima tu uendelee kuzitumia, uendelee kuzitumia. But hizi vitu natural, hizi utatumia, ukiacha kutumia unaona umekuwa vizuri kwa mrembo. So madem, hebu tuache kufake. Kuwa wacha mwanaume akupende venye uko. Wanaume, wacha mwanamke akupende venye uko juu hata nyinyi si wazuri, mnadanganyanga sana, nyinyi ndio waongo wengine wa mwisho. Ambia mdemu kweli. Wacha kuambia mdemu sijui uko na nini, uko na nini. Wacha kumwambia maisha yako iko hapa. Mwambie maisha yako iko hapa chini. Juu kuna mademu pia wanapendanga machali wenye wako chini, mgrow pamoja. Kuna mademu wenye wanatakanga wapate nyumba, wapate kila kitu, wapate mpaka viti, mpaka vijiko. Eh? Upate mwanaume amekununulia kijiko na kisu.
My friend, siku utafukuzwa kwa hiyo boma, utaenda bila. Ndio unaonanga sometimes wa mama, unapata mama anasema anaanza kupa kuku, paka, juu paka ni yake, anaanza kupak nini zinaitangwaje, vijiko, thamos, vitu zake. Huyu mama hata akitoka pale unaona huyu alikuwa mama wa bidii, eh? Lakini ukianza kutoka pale utatoka na nini? Hakuna. Unajua si wa mama sometimes tunabebanga vitu zetu. Paka, unachukua paka, kuku. Mi siwezi achia mtu kuku yangu. Paka mi naenda nayo. Mbuzi me naenda nayo. Kuna mama kuna dem mwingine alienda na ng'ombe, ina ng'ombe. Waliachana bwana yake, kajua sawa, my friend utaona. Alichukua ng'ombe. Chua, akienda akaindonu. Pesa akiweka kwa mfuko. Anakuja kuuliza ng'ombe kwa kina demu. Anaulizwa hiyo miaka yote umekaa naye, ulilete ng'ombe huku? So, wacheni tukue wa real. Wacheni tupende vitu real. Hata huku kwa ma YouTube tukikuja, angalia ile kitu real. Ile kitu kama ni drama, angalia imeandikwa pale, hii ni mchezo wa kuigiza. Angalia juu umejua ni si kitu real. Lakini hakuna venye mtu atameremeta, atakuremeteshea. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Atakuremeteshea, yani meremeta, akuremeteshe kakitu vizuri, vizuri, vizuri. Kama niliona panya iko na kitu ni panya lakini ni nyoka. So mimi nikasema ngai. So acha niende ni view niende niangalie. Mimi sikuona ile kitu niliona kwa picha. Unaona? So hizo vitu yani binadamu tushajua, yani lazima tudanganywe. Lazima tuwekewe cover ya uongo ndio tuingie box. Alafu kisha ingia box, hapo ndio unaona vitu zikiharibika. Kwa hivyo hebu tukue wa real, eh? Tukue wa real. Hata hapa YouTube andikia mtu ile kitu anaenda kuiget hapo kwa nini? Kwa hiyo video. Kama ni unaigiza, kama ni mchezo wa kuigiza. Mimi nilikuwa naona kitambo, hizi michezo za kuigiza. Unaona inaandikwa, wanaandika pale chini mchezo wa kuigiza, hadithi imetungwa sijui na nani na nani. Hao unajua hiya. Unajua tuko watoto tulikuwa tunaona ni ukweli, but ukisoma unaona hadi, yani mchezo wa kuigizwa, imeigizwa sijui nani ameandika story, sijui nini, vitu kama hizo, si ndio? At least una grow ukijua hii ilikuwa ni mchezo. So guys, wacheni tukue watu real. Madem, mawig. Ai, nakumbuka venye Ekesa alisema story za wig. Ekesa lakini we, wachanga kutuchomea hivyo pia. He. Alisema wigs, eh? Akasema mpaka Ekesa alinifurahisha hiyo siku yake nilicheka. Ekesa unajua sometimes tunaonanga tunaweza chukua simu tu tufungue haraka haraka place haifai hata hufai kushika. So ile kitu inafanya unajulikana, yaani unacheka, unacheka. Hiyo siku nilikuwa aki nilicheka. Ati mademu anavaa manini. Mnazitanga nini? Zile manini za kuweka. Mnazitanga manding dong, mimi nazitanga nding. Zile maips za kuweka. My friend, mtu ashaenda mpaka kudunga sijui kuweka silicone kwa mwili. Madem, tukue real. Aki wacheni niwaambie madem. Aki kama kuna kitu wanaume wanapenda kwa hii dunia ni mdem real. Kuwa kienyeji. In fact hata Wekesa alisema watu enda nyumbani uchukue kienyeji. Mdem kienyeji pale. No basa, Wekesa wacha nikuambie by the way. Juu vitu mob nasema hapa ulikuwa umezisema. Ama kienyeji na ubaya wao. My friend, utachukua kienyeji uende umuoshe. Siku atajua kujipaka lipstick, ajue kuvaa hizo eyeshadow, ajue kuvaa hizo maips. Hivyo ndio kienyeji aliendanga. Hivyo ndio kienyeji ameanza kusumbua. Hivyo ndio kienyeji, yani anaona hakuna mtu anaweza mwambia. My friend, akisi dunia ni shida. Utaenda uchukue kienyeji, akuja Si vienyeji wote wazuri. Kuna wale vienyeji wazuri na kuna wale, so inategemea mtu hata amelewaje kwa familia yake. Sawa. Hey, guys, wacheni tufike hapo. Baridi nayo na kajuice kangu nilikuwa nimeweka kwa fridge. Na unajua si vizuri kunywanga vitu baridi, msizoeange kunywa vitu baridi guys. Yaani kitu baridi hivi usizoe na kunywa, lakini haifai. Hivi ndio nasemanga kuwa real. Ingekuwa ni mtu mwingine angesema hey, chukue ka tissue. Tissue iko wapi sahi? Serviette iko wapi? Hakuna. So alafu niliwaambia si venye ma Team Strong tunakulanga haraka. Mi ingekuwa si ati kuongea yote, ningekuwa nishaipiga one touch. One touch. Alafu guys, wacheni wachekeshe. Kama hujai kunywa beetroot, kama hujai kunywa beetroot, wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu alikuja kuniambia, hata sitasema jina yake. Alikuja akaniambia, Dr. Kalongolongo, Gai, ni nini mbaya na mimi? Nikamuuliza tena iko wapi? We, mimi ni kama mimi nakufa. Nikamuuliza nini mbaya? Wewe akaniambia mimi nimeenda kukojoa, nimekojoa damu, nimepupu, mavi yangu iko na damu. Sasa wacha niwachekeshe. Ati mavi iko na pupu, pupu iko na damu na makojo iko na damu. Nikamwambia umefurahi, nende nikaone. Mimi nilikuwa ready kwenda kuona hiyo pupu iko na damu. Anyambia pupu yote inakaa damu. Amepupu damu, amekojoa damu. We, nikamwambia hiyo ni serious. Hiyo tuite ambulance my friend. Hiyo ni serious. So anyambia, hebu anga ni dawa gani naweza nikatumia? Mimi nikamwambia haraka haraka my friend, unajua lazima ujue kufanya first aid. Nikamwambia sai haraka haraka, enda ukunywe maji, kunywa maji nyingi, kunywa maji nyingi ukojoe, tujue kama hiyo damu utakojoa tena na ukule upupu tena. My friend. Nikamuuliza, jana ulikula nini? Si akaniambia beetroot. Nikamwambia sitaki ujinga, enda urudi kazini ufanye vile unafanya. Na sitaki ujinga, na siku nyingine msione nilituma ujinga kama hizo. Kama umekunywa beetroot lazima ukojoe, makojo inakaa damu. Na upupu mavi iko na inakaa hii beetroot hii, exactly hii. So guys, hiyo ndio jana nilikuwa nawaambia hii kitu huwezi iba nayo, itakuuza. Hata uweke kadogo yote itakaa, na ndio mnaona ni nzuri kwa kuongeza damu na kurembesha mtu, na ni nzuri kwa pressure. Iko na benefits nyingi sana. Na unajua sasa hii ni cocktail ya hizo mavitu zote. Si unaona hata venye inabaki inakaa? Ni cocktail mpaka aloe vera iko hapa ndani, my friend. Ni nini aloe vera ifanyangi kwa hii dunia? Si kukufanya unakuwa myang, si kukufanya unakuwa mrembo, si guys. Mi nakuanga mreal, na ukikuwa rafiki yangu tutakunywa tu madawa. Ukikuwa friend yangu, nikitengeneza dawa kombe yako lazima nitakuwekea. Lakini ukinidharau my friend, siwezi nikakuonjesha hata moja. Mi nasemanga heshima ni muhimu. Heshima ni muhimu, kuheshimiana ni muhimu, na kupendana pia ni muhimu. Kama si uwe ni mtu tu hata yani una heshima, yani uko tu, yani hauna heshima, una respect na mimi. Mi siwezi nikakutengenezea dawa ya nini? So ukikuwa rafiki yangu, tudawa tutakunywa. Ukikuja kwangu, kwanza siku yenye najua umekuja, hiyo siku nakununulia tu madawa tu cocktail, tu matunda tuote na kutengenezea na kuwekea kwa fridge. Hata niende niombe kwa jirani kama sina fridge, my friend, ama ninunue ice cream kabla ukuje upate nikabaridi vizuri, nikuwekee ukunywe. Hii nilikosa asali guys, mi sina asali. Ile yenye ilisha ilikuwa ya Waiguru, na kitambo nilikuwa naenda na chota nachukua, but siku hizi mi vitu zingine ni ujinunulie juu utaenda ile, unajua ile design utaenda ile uchote hujapatiwa na mtu.
So hata ukitumia una feel like hii kitu sijaomba mtu, unajua si vizuri. So end month nitanunua, but najua sitapata oriji. Za Waiguru nazipendanga juu zinakuanga oriji, but yenye nilikuwa natumia ilikuwa ukianza kutumia inakuanga oriji, ikienda kuisha inakuwa na sukari, so unashindwa kwani kunaendangaje, kwani hizi nyuki zina pupingi sukari pia? Alafu unajua kwa nini nyuki inakuanga asali inakuanga ni dawa? Wacheni niwaibie kasiri guy, kabla tufunge, wacheni nimalize hii juice yote. So ukikunywa hii, ukikojoa damu, si ati wewe ni mgonjwa, hivyo ndio nguvu yake. Sasa babu yangu Elijah alikuwa ananiambia hii sijui sasa sikumbuki hapo, ni kama nimesahau. Juu alikuwa anatuambia tukiwa wadogo, alikuwa anatuambia hiyo asali inakuanga ni pupu ya nini, sijui ni pupu ama ni matapiko. So between vitu mbili, matapiko ama pupu, hizo vitu mbili ujuange ni asali. So hatujui ni matapiko, mi nilisahau, ama ni pupu, but hizo vitu mbili sijui kuna moja nasahau. So aliniambia ni kwa nini nyuki inakuanga hiyo asali ni dawa, na ukitumia kama dawa inakuponya. Nyuki inakulanga maua. Sawa, nyuki ikulangi mavi, hata si kama inzi. Nyuki inakulanga maua na itakangi kujua ni maua ya nini ama ya nini, inakulanga maua. Na ndio mjue vitu zote zenye zina mimea yote yani haiwezi ikakula ile mimea yenye itakudhuru we binadamu. Mungu ameijalia hii nyuki inakula zile mimea safe, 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 safe. Na inachukuanga kale kamaua kandani kale kazuri, eh? Inakula hako, inaenda kwa mti mwingine inakula hapo, inaenda kwa mti mwingine inakula hapo, hivyo hivyo. Kabla siku ifike inakuanga imekula miti maua aina nyingi sana. So hiyo maua ikienda ikipupuu, inapupuu mavi, inapupuu dawa. Hiyo asali ni dawa. Ndio unaonanga ile asali pure, my friend, hauwezi uka afford. Ile asali pure inauziangwa matajiri bilionea juu ni expensive. Sisi maskini wa Mwenyezi Mungu tunakorogewa sukari. Unajua sukari ikikarangwa vizuri ipikwe inakuanga kama asali. My friend, tama, mandizi zote kuna venye wanazitengenezanga wenyewe. Hii tama, tama ni dates. Ikikorogwa vizuri, ikitengenezwa vizuri, utaona ni asali. My friend, si asali, lakini sana sana sukari. Chukua siku moja sukari uiweke kwa pan, uikoroge, inatoanga hiyo asali, hiyo maji inakuwa maji, na hiyo maji haishikanangi. Na ukipika vizuri hata itoangi hivi kakitu kamoja kenye itakuonyesha ni sukari. Hivyo ndio tunakulanga sukari tukiambiwa ni asali. Wewe umekatazwa sukari na daktari, lakini asali si mbaya. So unaenda unakula asali, ndio ugonjwa sukari inapanda, inapanda, inapanda. Kumbe unakulanga sukari na ulikatazwa sukari na daktari. My friend, msisahau pia dua ni dawa. Mkuwe mnaomba dua. Ukikula kakitu, sema, omba. Kama wewe ni Muislamu sema bismillah. Ndio hata kama hiyo ni sukari na wewe umekula ukiwa na nia ni asali, Mwenyezi Mungu ataenda ataibadilisha ikuwe ni asali, haitakudhuru. Sawa guys, tumeongea na tumesikizana. Wanawake, stori za kufake tuache. Tuambie wanaume ukweli. Kama we ni shosho, mwambie mimi umenipenda, lakini mimi ni shosho. Mimi nina watoto, nina wajukuu. Kwa hivyo wewe jua venye tutaenda kuishi, unichukue ukijua hivyo. Unichukue ukijua hata nikiitwa shosho na wewe utaitwa babu. Khalas. Lakini usiende kujifanya ati wewe juu wewe unakunywanga miti shamba, hauzeekangi, uko na ka baby face. Unajua kuna wanawake wazeekangi. Aki hata kuambia kwa sijui 16 years unakubali. Usidanganye mtu, hata kama Mungu amekujalia we ni mrembo, we ni mzuri, we ni mweupe, wherever. Lakini ambia mtu ukweli. Ukweli itakuset free. Na hakuna kitu tamu kama ukweli. Haki, hakuna kitu tamu kama ukweli. Mwanaume amekwambia mimi nimekupenda lakini sina kazi. My friend, ni nzuri sana kuliko upendwe na mtu fake.
Ama upende mtu fake. Wanawake, shida nyingi ni sisi wanawake. Sisi wanawake ndio tunakuanga na mashida mob sana ikifika ni kufake vitu. Lakini wanaume nimesema wana fakingi but si sana. So guys, mkono imeganda. Mkono hiyo imeshika nini imeganda. Tuonane. Wacheni kuwa wazembe kwa kunini. Wase, aki imagine sahi hata Wekesa tu ndio ana niningi, ana commentingi video zangu. Huyo chali Wekesa. Akina venye nimemtaja kwa hii video, endeni msubscribe kwa YouTube channel yake. Alafu yeye anitumie watu wake wakuje kwangu na nyinyi muende kwake. Hivyo ndio mtakuwa mmetupromote. Sawa? Ni chali mpoa anakuanga na story poa. Guys, sikizeni, wacheni kuwa wavivu. Comment pale. Hata eka kale ka love. Juu mimi nakuanga na kiherehere. Natakanga nikitoka mahali mtu ajue nilikuwa. Juu mimi ninakuanga na kiherehere. Na ninapenda kujigamba. So mimi natakanga nikikuja kwa mtu, mimi nitaacha alama ya sinanga time ya kuandika vitu nyingi hata mimi, lakini natakanga niache, hata niache kale ka love. Kale ka love tu. Ndio ujue nilikuwa hapo. Ndio ukikosa kukuja. Jamani, watu wanasemanga kioo haidanganyangi. Mbona hii ni kama inanidanganya? Nakaa venye nakaa. Mbona hapa naona ni kama niko na makengeza? Guys. So guys, leo mnatuona guy. Ona pale venye naongea ni kama hii inanichanganya, nibindue hivi. Hivi ndio mtu anaweza kuwa mwendo wazimu. So guys, acheni kuwa wazembe kucomment. Andika tu, acha tu kalama ka love. Finya kengele. Nikitoa video ikikufikia na unajua uko na wifi. Imagine ingia, acha unaona mimi venye mimi hufanya. By the way, na kama we ni YouTuber, nini, tukue friends. Juu mimi tukikuwa friends na mimi nakujanga kwako na simu ngapi? Na saa zingine naweza kuja na nne. Ukinipata na ile ya Dr. Kalongo, jua ni mimi. Ukinipata ya Mariam TV, jua ni mimi. Na ukinipata na ile ya Zamzam, jua ni mimi. So guys, tusapotiane. Tusapotiane tu kabisa. Hiyo ndio nasema. Yaani ingekuwa ile siku ya kwanza, sio nyinyi wenye mme subscribe na wenye mnakujanga tu mnanisikiza. Yaani singekuwa imagine hapa. So hata wachache na appreciate juu nyinyi ndio mnafanyanga tu nakuja. Narudi. Sometimes mtu anasemanga sitarudi. Our like. Nimeweza kumwaga makamasi guy. Sasa nitadu. Guys, alafu msiseme ati wana, guy, mi msiseme, lakini sipendangi hii tabia, lakini nimesema tu tukue wa real. Sasa naweza du kusema tu kweli, makamasi ndio inatoka, naweza fanya. Haina haja sijui nianze kujifanya nini. Hivyo nimetoa, lakini juu nishamaliza juu test zangu za kila kitu nishatoa. Kuna kadem katoto kengine aki tulikuwa tunafanya kazi nao huko Dubai. Mimi mtoto si wanakulanga kitu yake. Alikuwa anachukua, unaona hii kitambaa, anafanya nyii nyii, anatoa makamasi nayo na anafanya hivi. Wa, mimi ningesahau nikule kitu yake. Nilikuwa naruka ruka siku mzima. Ndio nisahau. So guys, aki simsubscribe, aki. Simsubscribe. Kwani kunaendaje? Msikose kusubscribe. Aki jamani, aki venye nimewatolea video refu. Alafu hata sisikii kuenda, hata ningeweka live, si ndio? Lakini ubaya live na my friend. Mi hata kwanza juzi ndio niliingia live mara ya kwanza, hata najuanga kuoperate. Lucy ndio alikuwa ananionyesha. Lucy siku hizi alinitorokanga hata simuonangi. Yeye ndio namuulizanga kila kitu, kwani Lucy siku hizi hata anakuanga. So mi nabaki naeka, nataka kutoa sauti, haijitoi. Ho, mi najipata nikitaka kutoa sauti naeka sijui private. Mi nikachoka nikaacha, but ubaya unaweza ingia live ukose ka mtu hivi hata kamoja. So ubaki pale ni wewe na wewe peke yako. So hiyo hailetangi nini shangwe, inakuvunjanga moyo. Inatakanga at least ukiingia live unapata wase wawili watatu mnaongea. Hiyo kuongea yote tungekuwa live tungeongea, mngechangia. Na pia tunasema alhamdulillah.
Tunashukuru God, si ndio? Tunashukuru Mungu. Muliambiwa hata hizi zote ni fake. Mshachoranga tatu. Mimi sisemi ni vibaya na mimi sisemi mtu asieke, ekeni mademu, lakini ukieka una make sure usinini, usidanganye sana, si ndio? Lazima mpake huku. Mimi sipakangi. Nasikianga mtu anachoranga tatu. So guys, haki bye. Bye bye. Naona vitu zinagonganishwa kule, sijui kunaendaje. Msubscribe